Katika moja ya namna ya Mtume aliyoitoa njia ya vijana ili wasizini, ya maashara shababi man istataa minkum albaata falyatazawaj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Wale ambao hawana gharama za kuolea, wale vijana, Mtume akasema fa alayhi bisawm, wafunge wafunge funge, fa innahu lahu wijaa, kwani ile funga inakuwa ni kinga. Mtu akifunga akishafika masaa 8 tu bila kula wala kunywa, ile mashine ya kuchakata chakula inazimwa, ile digestive system inazimwa. Kwa hiyo pale mwili utachukua nishati ya kuendesha mwili, itakwenda kuchukua yale mafuta yaliyozidi ndani ya mwili, ile sukari iliyozidi ndani ya mwili, zile protini zilizozidi ndani ya mwili, ndio kipindi kile mwili utachukua na kuendesha ule mwili. Sasa hapa mtu anapata swiha, sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Vile vitu vyote vilivyozidi mwili unakuwa hauvitaki, hauchukui. Mtu akifunga vile vitu vyote vitachukuliwa na mwili, utavitumia, mtu atakuwa na afya njema, hakuna magonjwa hapo tena. Na wakati huo huo mwili hautotengeneza homoni inayoitwa testosterone. Hii testosterone ndio inayotoa mshawasha kuusukuma mwili ukafanye jimai, haitengenezwi. Matamanio yataporomoka. Hapa mwanadamu sasa anaingia kundi, anakuwa ni malaika, uchamungu unazidi. La'allakum tattakuna, mkifunga mtakuwa wacha Mungu. Ucha Mungu hapa sasa matamanio sasa yanaporomoka hapa.